Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mwijaku.
DC.
Mwijaku, kuna nini tena?
Yani kama unavyoona na mimi ndivyo nilivyoona na nikashindwa kuelewa, nikajaribu kupita pita kila sehemu kuangalia kipi kimejiri, kitu gani kimetokea mpaka Mwijaku amefikia hatua aliyofikia jana. Ilikuwa kwa sababu nilikuwa ni jana mida ya usiku usiku nikaona hili swala nikasema da, jamaa yetu tena imekuwaje tena?
Imekuwaje?
Kimemkuta nini?
Kimya kimya.
Kimya kimya.
Au
Sadala.
Sadala kafanya yake.
Watu wanasema hivyo wengine kwamba huyu atakuwa ni Sadala. Wengine wanasema kwamba eti ni nani nini wale baraza la Basata. Wengine watakuwa ni Basata ndo wameona ana badala ya kukuza muziki wa Kitanzania, yeye anataka muziki wa Kitanzania aushushe kwa kuleta matabaka. Kwa Basata akasema acha tupite nayo hapa kwanza leo fundisho kwa wengine. Umeona?
Inawezekana point.
Kwamba yeye sasa badala wenyewe wanapambana muziki kuinua, Basata wanaambia jamani fanyeni muziki, fanyeni hiki na hiki na hiki, baraza mpaka serikali
Mpaka serikali, unajua serikali wana bungeni kwamba bwana tumpigie kura mtu fulani bungeni, viongozi.
wanaliongelea hili swala, lakini kunatokea mtu mmoja, mtu fulani, waziri wa habari, sanaa, sina mchezo, naye anatilia mkazo, jamani jamani, Watanzania tupendane, tupeke muziki wetu mbali. Lakini akatokea mmoja akaonekana huyu hapa ni Antichrist, mpinga Kristo. Akasema sasa huyu sasa acha tuseme naye.
Bwana sisi wacha tuwasomee comment za watu. Sasa kwamba namsubiri Baba Levo maana ndo friji lake aligandishi. Kwa sababu kwamba na ikiwa ni kweli tutaandamana, haiwezekani ulazimishwe mtu upande wa kumpigia kura kwa lazima.
Okay. Ikiwa kama kweli kaamua umemkamata.
Lazima tuandamane. Sasa kwamba sima kimaumana.
Kimeumana.
Kwa sababu kwamba hiyo ni kiki tu. Mwijaku ana vituko huyu. Inawezekana kwani kweli kweli.
Inawezekana ni alafu pingu kabisa zile unaziona za serikali zile.
Pingu ameitoa wapi kwenye kiki?
Kwenye kiki yani mpaka unamiliki na pingu. Maana yake unataka serikali
Umeenda kuomba serikalini pingu ufanye kiki?
ufanye kiki. Kweli? Sidhani, labda kuna kitu au ni movie, unajua movie kama ni movie maana yake anajiandaa, labda amechukua tu picha ambayo kipengele hicho, akabidi apost picha yani kama vile iko anapekwa selo.
Huyu hapa anasema kwamba hiyo ni kipindi kile anazusha mtoto wa Tanasha ni wake. Mwingine anasema kwamba ina maana ni kweli ni mwizi wa simu ndio maana akakamatwa. Sasa kwamba Tanzania hamna haki kabisa. Tunanyimwa kupenda tunachotaka. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Kwa sababu kwamba akikamatwa Mwijaku Bana Boy atatoa tamko. Kwa sababu kwamba shida nini tena jamani? Shida ni nini jamani?
Mbona anakamatwa?
Huyu mwingine anasema kwamba safi kabisa. Kwa sababu kwamba Kilanga koma. Kwa sababu kwamba hii sio kweli, mtuhumiwa pingu huwa anafungwa mikono mbele. Jambazi ndo anafungwa mikono nyuma.
Watu wa sheria. Sijui mimi kikweli. Kwamba
Wewe unaonaje hilo swala? Hata mimi naonaga.
mtuhumiwa anafungwa mbele, anafungwa.
Jambazi.
Sasa lakini wale
Jambazi ni nyuma. Ila labda
sasa wote si watuhumiwa. Mtuhumiwa si mtu yote mwenye kosa.
hapana, yani anaamsha kwamba hivi mtu tu ambaye labda anatuhumiwa baada kumefanya hiki na hiki na hiki tofauti na ujambazi anafungwa mbele.
Kosa lolote tofauti na ujambazi.
Lakini jambazi anafungwa huku nyuma. Lakini labda Mwijaku alileta ukorofi kidogo.
Labda akaonyesha ugaidi kwamba mimi nitakupotezea, mimi nitakupoteza kabisa mimi.
Ukileta ukorofi kidogo,
Kwamba wewe kumbe ni jambazi, funga pingu nyuma.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nini tena kimemkuta jamani? Sasa kwamba eti nini tena kimemkuta msomi? Eti msomi.
Mwenye vyeti vyake.
Haki ya Mungu wa Tanzania ni wachizi.
Mimi nimesoma.
Eti nini tena kimemkuta msomi jamani?
Mwijaku anaamini sana katika kusoma kwamba mimi nimesoma, naongea fakti.
Kwa sababu kwamba mdomo uliponza kichwa movie hii, lakini jamani, kwa sababu kwamba hakuna polisi anavaa mlegezo, hii ni miamsho tu. Kwa sababu kwamba ni kiki. Ongea sawa kwamba kichwa cha habari naomba jamani. Kwa sababu kwamba hii ni kweli au utani. Kwa sababu kwamba safi kabisa. Kwa sababu kwamba mimi naomba kutoa tamko kama nyie mnasubiri Bana Boy atoe tamko.
Kwamba Bana Boy kama yeye Bana Boy hivi ikitokea kama ni kweli amekamatwa kwa sababu ya kumtetea Bana Boy. Bana Boy anaweza, unajua anaweza akatoa tamko.
Atoe tamko leo gani?
Anaweza akasema kwamba jamani naombeni msamee.
Ajui hata kama huko kuna Tanzania.
Anaijua bana. Sikafanya kazi na. Yaani kwa mfano imetokea Kwamba kweli kakamatwa.
Hajui kama huko kuna Mtanzania anamtetea mpaka sasa hivi.
Kama sile lakini mimi naamini kabisa watu waweza kumfikishia.
Nikupe tu uhakika
Watu unajua Nigeria ni karibu sana.
kwamba Burna Boy mtetezi wako
Kuna mtu ambaye wataanza kumtumia di clip zile, watamwambia huyu hapa anasimama, kwa mfano yupo na wale madada akisema vote for Burna Boy. Anasema huyu jamaa alikuwa anakupigia, alikuwa anakupamba kwamba tuzo ya BET uchukue wewe, sasa kafungwa kwa sababu yako kutetea.
Amekamatwa. Yaani anaweza akatoa tamko kwa serikali.
Akomba serikali, jamani, naombeni nimwachie, kama kuna kitu chochote tuzungumze, kama ni mabegi nilipe. Anaweza kumsaidia. Mimi naamini kabisa.
Eti kama ni mabegi nilipe.
Nilipe tu labda kama ni shilingi ngapi fine, labda ameambiwa hata mimi Nigeria hata awe anakaa pale kwangu, nasikia ni msomi sana.
Akishamaliza aje huku. Umegasa kwamba polisi kwenye IST. Polisi wanakuwa na magari yao. Hamna bwana, hii inaweza
Lakini mbona kujaga na gari tofauti tofauti, sio lazima waje na ile kalandinga. Unaweza kaja tu na kwa mfano ile mbona siku ile Paula na ile inaonekana kwenye gari za kawaida, wanapelekwa kwa hizo zote tu.
Kwa sababu kwamba waongo tu wanajuana. Kwa sababu kwamba nini tena? Kwa sababu kwamba movie hii inaitwa Safari ya Mwijaku. Kwa sababu kwamba lazima wametumwa washikwe, kwa sababu wanajua ameanza kusema ukweli. Kwa sababu kwamba Mwijaku amefanya nini tena jamani? Kwa sababu kwamba Burna Boy yule kaenda BET. Umeingia sasa kwamba anasemaje kwamba umewekewa cheni ya dogi. Sasa kwamba anataka kutrend kila muda du. Kwa sababu kwamba huyu kaisha. Kwa sababu kwamba sema kimeumana. Kwa sababu kwamba mikononi mwa dola atatokaje?
Hapo mshaingia kwenye mikono ya dola hapo, kishakamatwa unaweza kuwaza sana.
Ukishaingia kwenye mikono ya dola unajua kuna sehemu nyingine kabisa.
Au labda hii picha ni ya kipindi kile makesikesi yale akina Menina, si labda walimkamataga hivi huenda kipindi kile akapelekwa hadi selo mle akakaa hadi wakasema kwamba takiwa hii picha, kwa sababu ilibidi niangalie nanili Mwijaku asili ana nywele au bado ana upaa.
Kwa hiyo picha ni ya zamani.
Nikakuta ana upaa, nikasema basi itakuwa ni ya leo. Ni ya jana manake. Lakini Mwijaku waga sio mtu wa nywele, akaga na mara nyingi anakuwa na upaa yeye. Sasa acha tuone.
Sasa kwamba akamatwe tu, maana anacheza na ajira za watu. Kwa sababu kwamba huo ni uongo mtupu. Kwa sababu kwamba hiyo itakuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba mwambie huyo kijuso watu kwamba kijuso watu tupo bize kumpigia kura Diamond, hizo kiki zake hatuna muda nazo.
Watu wako busy sasa hivi. Kwa watu wanaamini ni kiki, wengine wanaumia kwamba kama kweli kakamatwa umekosea sana, sio vizuri mlichokifanya. Kwa nini mkamate mtu kila mtu ana chaguo lake.
Kwa sababu kwamba tuna muda mwingi sana wa kuishi, ila tuna muda mdogo sana wa kuiandaa mafanikio na kushindwa kuiandaa maisha yetu vyema. Tuna muda mwingi wa kuteseka, hasa tukishindwa kuiandaa maisha yetu vyema. Starehe ina muda mdogo sana wa kustarehe, na starehe ina nafasi kubwa sana ya kuleta matatizo na ongezeko la maisha magumu kwenye maisha marefu tunayotaka ishi hapa duniani, ambapo tegemeo letu ni kile tulichokiandaa kwenye muda mdogo wa kutafuta. Kwa hiyo kazi kwako kulitafakari hili kwa upana na charasiwa verse. Kitabu ni fundisho.
Yes.
Kumbe anaomba
Ana wateja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.